Lakini wanaotusikia pia kwa njia ya TV online dunia yote, hebu inua sauti yako pamoja nasi asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mfalme wa wafalme, tunakuinulia sauti za vinywa vyetu Yehova, kukuabudu, kukutukuza. Uhimidiwe kwa ajili ya siku ya leo uliyoifanya. Tazama, siku hii ndio uliyoifanya, nasi tutaishangilia na kuifurahia. E Bwana, ni wewe umetuokoa na ajali zote za usiku huu wa leo. Uhimidiwe na kutukuzwa Mungu wetu, usiyetuacha, usiyetupungukia, uliyeiondoa na kuiviringisha aibu yetu, ukatupa jina jipya la Gilgali. Uaminifu wako unakaa vizazi baada ya vizazi. Wewe ni Mungu wa ajabu, nasi tunakushukuru na kukuadhimisha tena e Bwana. Nami ninaanguka mbele za uso wako nikiomba rehema kabisa. Ninauliza damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote, na utukufu wako wa kimbingu na nguvu yako ya ajabu ikiwa pamoja nasi. Saa hii imefika, tunajiweka wakfu mbele za uso wako ili ukapate kufungua malango ya baraka na neema siku hii ambayo umeifanya wewe peke yako Jehova. Nasi tunaungama na kutubu, yamkini tumekutenda dhambi kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Baba, tumekukasirisha mara kwa mara, nasi twakiri ya kwamba tumestahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini kwako wewe ni Mungu mwenye rehema na kusamehe uovu na kuachilia dhambi. Hivyo ututakase kwa damu yako ya thamani. Tunanyenyekea na kuogopa mbele za uso wako Mfalme. Tunaomba rehema. Mwana kondoo wa Mungu ichukuae dhambi ya ulimwengu, turehemu. Kristo Mwokozi, wewe ukaaye mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi, uturehemu. Takase kwa damu yako ya thamani ili tufae mbele yako. Tufunikwe na damu yako ya thamani. Usiutazame uovu wetu wala dhambi yetu ituzingayo, lakini tu uiangalie rehema yako na hiyo damu ya mwana kondoo, mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Saa hii tena, e Bwana, tunasimama kinyume na kila uhalali wa manguvu ya giza, maroho ya mapepo, mahekima yote ya kuzimu na maarifa za kipepo na mamlaka za giza zilizokuwa zimepata uhalali kwa sababu ya dhambi na kosa na uasi. Nasi tunazivunja hizo nguvu za giza, ikiwa ni pamoja na magonjwa, ikiwa ni pamoja na laana na ufukara na umaskini na jangwa na ukame na ukaufu, majuto ya kila namna, manguvu yote ya giza yaliyokuwa na uhalali katika maisha yetu kwa habari ya dhambi. Nasi tunavunja hivyo vifungo vya uasi na manguvu ya giza na laana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ndipo tunapowaombea wagonjwa wote walioko hapa, walioko majumbani, walioko mahospitalini. Ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikapenye katika mifupa, katika nyama, katika chembe za damu. Tunasimama kinyume na manguvu yote ya giza, magonjwa ya kila namna, roho za mauti na kila aina ya mauti na manguvu ya giza yatendayo kazi katika wana wa uasi. Baba, tunavunja kila hekima ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mwokozi wa ulimwengu, ifunike nyumba hii na utukufu wako e Bwana, na uwabariki watoto wako walioingia katika nyumba hii e Bwana, na wale watusikiao kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya uzima ikapata kutembea katikati ya watoto wako. Twaiombea wiki hii, twaomba kwa ajili ya wale wanaokwenda kwenye interview na walioitwa kwenye interview kwa sababu ya kazi. Baba, ninawaombea kibali kama kibali cha Esther, kama kibali cha Yusufu na kibali cha Daudi. Roho wa Mungu kafungue neema yako ya kimbingu hata wakapate kupata hizo kazi ambazo wameitiwa. Na waombea wale ambao wana makesi mahakamani. Baba, ninaziombea mahakama zote na majaji na mahakimu kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi. Na asante kwa sababu utawapatia watoto wako haki yao upesi, ukawarehemu e Bwana na kuwapigania, ukafungue malango ya baraka na neema juu yao. Umesema katika neno lako, fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki, yamkini mwenye haki asije akanyoosha mkono wake kwenye upotevu. Nasi tunavunja mafimbo ya udhalimu juu ya vyombo vyote vya sheria na maamuzi ya haki. Haki yako ikachipuke e Bwana, na ukawatetee watoto wako. Asante kwa sababu wewe ni mteteaji wetu na uhai. Baba, asante kwa sababu unatupigania asubuhi ya leo. Useme na kanisa lako, ulitume neno lako lisikurudie bure. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Tubarikie Mungu Mwenyezi, na utukufu wako utufunike sasa na daima. Kwa jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, pende kusema na kanisa lako waziwazi. Amen. Inua mkono wako.
Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninayo heshima kubwa na moyo wangu unasikia kunyenyekea sana ndani yangu kuwakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu tumpigie Bwana makofi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninayo heshima kuwakaribisha wote mlioko hapa, lakini wale wanaotusikia kwa njia ya TV online dunia nzima, ninawakaribisha sana kwa ajili ya ibada hii ya asubuhi hii ya pekee, ibada ya Morning Glory. Lakini pia nitumie fursa hii kabisa kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wake Mwalimu Engineer Goodluck Mushi ambaye yuko zamu katika juma hili, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya ufunuo wa neno la Mungu ambao ndani yake nimeona Bwana akiachilia baraka ya pekee. Na ni wangapi ambao wamebarikiwa na utumishi wa mtumishi wa Bwana? Tungempigia tena Bwana makofi mengi. Haleluya. Pamoja nasi asubuhi ya leo tunaye mwinjilisti mgeni, Mwinjilisti Goodluck. Naomba usimame upunge mkono wako. Huyu ni mwinjilisti mgeni na ni bwana harusi mtarajiwa, anategemea kufunga ndoa yake huko Moshi mwishoni mwa mwezi huu, na amefika tu hapa kwa sababu ya mambo kadhaa. Unajua huwezi kuvaa nguo bila kuja Bongo. Haleluya. Kwa hiyo amekuja kwa shughuli hiyo maalum. Hebu punga mkono wako pamoja nami, na tunamuombea na tunamtakia baraka za Bwana pia. Lakini mdhamini wake wa ndoa ni mdogo wangu, yuko hapa nafikiri. Hebu apunge mkono pale alipo na wamekuja kwa sababu ya shughuli hiyo moja. Anaitwa Anase, yeye ni mdogo wangu kabisa, tunanyang'ana ziwa. Basi ninawakaribisha sana katika ibada hii ya Morning Glory na wageni wengine wote, na kuna wageni wengine nawaona hapa, sijui niwatambulishe, tunaona kuna wale timu kutoka Israeli. Naona wale waliosafiri kwenda Israeli asubuhi wamehamasika kweli kuja kwenye ibada. Hebu msimame, timu kutoka Israeli. Nawaona watu wachache wachache hapa. Hebu msimame. Simameni tu, msibipu, simameni niwaone. Karibuni sana. Hebu tuwapigie makofi. Hawa ni miongoni mwa wale ambao walikwenda Israeli. Walikuwa sio wajaji kihivyo, lakini kwa upako wa Israeli naona wamekuja. Hebu tuwapigie tena makofi mengi na tunawakaribisha. Muendelee kuja kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa naomba nimkaribishe mtumishi wa zamu asubuhi ya leo, Mwalimu Engineer Goodluck Mushi kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Tumpigie Jehova vigelegele vya shangwe kwa ajili ya neema hii ya ajabu. Na Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninaendelea kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi na neema hii ambayo ameendelea kukupa wewe na mimi kuendelea kusikia neno lake na kufika katika madhabahu yake kuendelea kumwabudu na kumtukuza Mungu. Lakini pia kipekee niendelee kukushukuru mchungaji kiongozi wa ushirika huu na baba yangu mpendwa Dr. Eliona Kimaro kwa kutupa nafasi hii ya kuendelea kumtumikia Mungu pamoja nawe. Mungu akubariki sana baba. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya watumishi wenzangu wote ambao tuko pamoja tukiendelea kuombeana, na wale wote ambao mnatusikia mahali popote. Kuna redio nyingi ambazo ungeweza kufungua, lakini ukachagua kufungua redio Upendo. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 22 ule mstari wa 31 mpaka mstari wa 34. Luka Mtakatifu mlango wa 22, tutasoma mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 34. Nami nasoma katika jina la Yesu. Akasema, Simon, Simon, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Lakini Kuombea wewe imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Akamwambia, Bwana, niwapo pamoja nawe, mimi ni tayari kwenda gerezani au hata kifoni. Akasema na kuambia Petro, jogoo hatawika leo kabla wewe hujanikana mara tatu ya kuwa hunijui. Kitabu cha Warumi mlango wa 4, Warumi mlango wa 4 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Warumi mlango wa 4 mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 21. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Na tuombe. Takatifu Mungu wetu, tunakutukuza mno. Asante kwa nafasi na wakati huu. Sema na mioyo yetu upendavyo, na ulihudumie kanisa lako e Bwana, ili tuendelee kuimarika kama jinsi ulivyokusudia katika wiki hii tena. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Kwa kumpigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Tangu jana tumeanza somo ambalo linasema vita ya imani. Vita ya imani. Na tumeweza kupitia maeneo mbalimbali kwenye jambo hili na tukaweza kujifunza mambo mengi ambayo mengine tutazungumza pia kwa uchache tena asubuhi ya leo. Lakini tunapozungumza vita ya imani, hatuzungumzi habari ya kupigana vita kwa imani. Mungu anataka kusema nasi tofauti kidogo. Hasemi na sisi kwa habari ya kupigana vita kwa imani leo. Anasema na sisi kwa habari ya vita inayopiganwa kwa ajili ya kuharibu imani yako. Vita inayopiganwa kwa ajili ya kuharibu imani yako, na jinsi ya kuilinda imani yako na kuendelea kuishikilia imani yako isije ikaharibiwa ukapoteza na kile ambacho kimebebwa katika imani yako. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na tumezungumza hapa tukaona katika jambo ambalo ni la muhimu na nguzo ambayo ni ya muhimu kwa maisha ya kiroho ya Mkristo ni imani. Imani ni mojawapo ya nguzo ya msingi sana, kwa sababu usipokuwa na imani unapoteza kitu kikubwa sana ambacho ungetakiwa kuwa nacho cha kuweza kukusaidia kusimama na kusonga mbele katika maisha yako ya kila siku ya kiroho. Unapokosa imani ndani yako, umekosa kitu kikubwa. Na tukaona imani ndicho kibebeo. Kitu kinachobeba muujiza ni imani. Kitu kinachobeba kile unachokitazamia ni imani. Kitu ambacho kinavuta muujiza wako, kile kinachokuwa kama sumaku ni imani. Na tulimtazama yule mama aliyetokwa na damu miaka 12 kwenye kitabu kile cha Mathayo. Jana tulisoma Mathayo 9 mstari wa 20 mpaka 22. Lakini leo utaenda kuongeza na kitabu cha Marko mlango wa 5 ule mstari wa 25 mpaka 34. Hapa Biblia inaeleza kwa upana kidogo. Kwenye kitabu cha Mathayo ameeleza kwa kifupi tu, lakini kwenye Marko anaonyesha jinsi yule mama alivyozingatia moyoni, jinsi yule mama alivyozingatia moyoni mwake akiwa amejaa imani, akiwa ana uhakika, nikienda nikagusa pindo la vazi la Yesu nitapokea uponyaji. Na katikati ya watu wale walikuwepo wengi sana waliokuwa wanamzonga Yesu, na walikuwepo wengi waliokuwa wanamgusa.
Lakini Yesu alipoguswa na huyu mwanamke, aliwaita wanafunzi wake akawauliza, ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wake wakatoa maelezo tu kama jinsi ambavyo hata wewe ungemwambia kwamba Bwana, watu wengi wanakugusa. Huwezi ukauliza ni nani aliyekugusa kwa sababu ni wengi wanaokugusa. Lakini Yesu akawaambia kuna mtu amenigusa. Maana yake ule mguso haukuwa mguso wa kawaida. Ule mguso ulikuwa ni mguso ambao umeambatana na imani kubwa aliyokuwa nayo mtu. Kwa sababu ulikuwa umeambatana na imani kubwa aliyokuwa nayo mtu, kile ambacho Yesu alikisikia, kuna nguvu ilipenya ikaenda kufanyia kazi tatizo la yule mama. Na wakati anageuka akiwa anamtafuta yule mama, Biblia inasema yule mama alikuwa anatetemeka kwa kuogopa. Lakini Yesu akamwambia, mama, usiogope, binti, imani yako imekuponya. Kilichomponya sio maombi, kilichomponya ni imani yake. Kanisa, haleluya. Sasa imani ni sumaku. Wengi wanamgusa Yesu, lakini ni nani aliyemgusa Yesu kwa mguso wa imani? Huyo aliyemgusa Yesu kwa mguso wa imani ndiye atakayepokea muujiza wake. Sasa adui anapigana sana, sio tu usipate muujiza, ili anapigana usiwe na hiyo imani itakayobeba muujiza wako. Anapigana kuhakikisha hata imani kidogo ulionayo ya kuvuta muujiza wako anaiharibu. Na ndio maana Mungu anatuletea neno hili kwa ajili ya kutusaidia kujenga msuli wa imani. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Tuliposoma kitabu cha Luka mlango wa 22, nataka tuanzie hapo sasa tuendelee mbele tena. Kwenye kitabu cha Luka mlango ule wa 22 tukatazama habari ya Petro na Yesu. Yesu anamwambia Petro, nimeiombea imani yako isitindike, ili utakapoongoka uwaimarishe na wengine. Na jana tulizungumza tukaangalia ni kwa nini Yesu aliombea imani ya Petro. Ni kwa nini Yesu aliombea imani ya Petro? Na kwa wasomaji wa Biblia hapa mnaelewa ya kwamba Petro, nafasi aliyokuwa nayo Petro ilikuwa ni kubwa. Na Petro ni mmojawapo wa wanafunzi ambao walipewa neema ya kuwa na mafunuo mengi ambayo wengine hawana. Na wakati mwingine akiuliza swali anajibu. Yesu aliuliza akasema, watu wananiita mimi ni nani? Kila mtu akatoa majibu yake. Yesu akawageukia akawaambia, na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro alinyoosha akataja akatamka, na Yesu akamwambia, mwili na damu havikufunuliwa haya. Lakini ninachotaka uone, pamoja na nafasi aliyokuwa nayo Petro, pamoja na jinsi ambavyo Petro alijaribu vitu vingi mpaka kutembea juu ya maji, Petro akamuuliza Yesu maswali mengi. Ndiye huyo huyo Petro ambaye alisema, Bwana, tuna panga mbili hapa. Ndiye huyo huyo Petro ambaye alizungumza habari za Yesu nyingi sana akiwa kama Petro, lakini alikuwa na imani ndani yake. Ila Yesu anamwambia, nimeiombea imani yako ili isitindike, ili utakapoimarika, utakapoongoka uwaimarishe na wengine. Kwa nini Yesu aliombea imani ya Petro? Ni kwa sababu ya kwanza, imani ya Petro ilikuwa inawindwa. Imani ya Petro ilikuwa inawindwa. Tulizungumza jana kidogo juu ya jambo hili. Imani ya Petro ilikuwa inatafutwa kuharibiwa, na ndio maana Yesu akaiombea imani yake, maana tayari alishaona kilichoko ndani ya Petro ni kikubwa, akaombea imani yake, maana ilikuwa inawindwa. Lakini jambo la pili, Yesu alitaka kutujulisha ya kuwa imani inaweza kuombewa. Yesu alitaka kutujulisha ya kuwa imani inaweza kuombewa. Mojawapo ya ajenda ya muhimu katika maisha yako, jifunze kuombea imani yako. Jifunze kutamka neno juu ya imani yako. Watu wengi tunaomba juu ya kupokea kile ambacho tunatarajia, lakini hatuombeagi kibebeo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Nilitoa mfano nikasema, kwa mfano mchungaji anasafiri, tukiwa tunaomba kwa ajili yake, Hatumfuniki yeye tu kwa damu ya Yesu, tunafunika mpaka gari atakayopanda. Kwa nini? Tunafunika kilichombeba, kwa sababu adui akitaka kupambana naye hampigi kwanza yeye moja kwa moja. Akipata chombo kilichombeba anampata na yeye. Imani ndiyo iliyobeba muujiza wako. Usihangaike tu peke yake kuombea juu ya muujiza unaotarajia, ombea pia imani yako isitindike, ili Mungu akusaidie ushikilie imani yako mpaka uone ule muujiza wako. Kanisa, haleluya! Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Lakini jambo la tatu ambalo ilimsababisha Yesu amwambie Petro aombee imani yake ni kwa sababu kuna mazingira yaliyokuwa mbele ya Petro yaliyokuwa yanahatarisha imani yake. Kuna mazingira yaliyokuwa mbele ya Petro yaliyokuwa yanahatarisha imani yake. Yesu anamwambia Petro, nimeiombea imani yako. Petro anamwambia Yesu, mimi niko tayari kwa lolote, sio tu kwenda gerezani, hata kufa kwa ajili yako. Yesu anamwambia Petro, leo hivi kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Na ukiendelea kusoma Biblia, Petro hata hakurudi kuombea lile jambo aliloambiwa. Yeye alimueleza Yesu ya kwamba mimi kwa swala la imani usipate shida, niko sawa. Usipate shida juu ya imani. Usiniambie ninaweza nikakukana jinsi ninavyokupenda. Usiniambie habari ya kusema nikukukana. Pengine Petro alivyokuwa anaelezewa, Yesu alivyokuwa anaongea, alimwambia we baba, maliza tu tuendelee na mambo mengine, kwa sababu hilo la imani mimi niko sawa. Lakini Yesu anamwambia nimekuombea imani yako. Kwa nini? Alishayaona mazingira. Hebu sema mazingira. Alishayaona mazingira yaliyoko mbele yake ambayo kwa kweli yataweka imani yake kwenye mizani, na inawezekana akaikana imani yake. Na alikuwa anamwamini Yesu. Usifikiri ya kwamba Petro alikuwa amwamini Yesu. Petro alikuwa anamwamini Yesu sana, lakini mazingira yaliyotokea alikuwa hajajiandaa kwa hayo mazingira, na Yesu alishamwambia jiandae, imani yako iko kwenye mawindo, nimekuombea. Petro akamwambia hata gerezani nitaenda, hata kufa niko tayari. Angalia kilichotokea. Unajua hata kama ni wewe ni Petro, Petro ndo Yesu ameshakamatwa, yule unayemwamini amekamatwa, alafu wale waliomkamata wanakuuliza wewe ni mmojawapo wa wanafunzi wa Yesu. Mtazame jirani yako usoni. Sio kwamba umwamini Yesu, mazingira. Kuna mazingira ambayo Mungu anapokuletea neno la kukuandaa, usipolishika na usipopata imani kwenye hilo neno alilokuletea, kuna mazingira utaingia itahatarisha imani yako kabisa. Na haimaanishi ya kwamba hujaokoka, umeokoka kabisa, lakini Mungu ameshakuletea neno kama Petro kabla, akakwambia nimekuombea imani yako, utanikana mara tatu kabla jogoo hajawika. Wanatheolojia mnajua Petro hakuomba. Baada ya pale Petro hakutafuta chochote, hakumwambia Yesu nitakukana kanaje. Angemuita hata pembeni, amwambie Yesu, hivi inawezekana nikukane kabisa? Hebu niambie nafanya fanyaje nisikukane? Hakumuuliza. Kama vile ambavyo wapendwa wengi sasa unaambiwa, mpendwa, shikilia imani yako. Kuna hatua unayoiendea, kuna vita mbele yako, unasema Mungu atanitetea, Mungu atanipigania. Tunakuambia jipange, Mungu atanipigania. Unashangaa ukiingia kwenye yale mazingira, imani imeingia maji. Unasema nilikuwa namwamini Mungu kabisa, ikawaje? Unajua Mungu atanipigania, lakini utakutana naye baada ya siku kadhaa amekata tamaa. Kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho ambacho hatujakijua wapendwa. Shetani anapambana na imani yako, lakini tuko kwenye madhabahu hii kukuambia katika wiki hii uko msuli wa imani hapa, ambao haijalishi utapita mazingira ya namna gani, iko neema ya Bwana kwa ajili ya kukuvusha kwenye hayo mazingira. Kanisa, haleluya. Tatizo sio kwamba una imani, kuna mazingira ambayo lazima ujue kusurvive na imani yako.
Mfano, umeombea jambo kwa muda mrefu hujapata. Umetoka sasa hivi kwenye madhabahu, tumekuombea, mchungaji amekuwekea mikono, ukaenda hospitali kupima, wakakwambia uvimbe umeongezeka dabu. Unamwamini Mungu? Mwambie jirani yako unamwamini Mungu. Alafu unatoka unasema Mungu atanitetea ofisini, atanitetea kazini. Unafika pale ofisini unakutana na barua. Unatafuta dhambi mpaka mfukoni uoni. Unasema Mungu, mbona nimetoa na sadaka? Mungu anakwambia nilipokea. Mungu ile sadaka ukiiona anakwambia niliiona. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna kitu nataka uone hapa. Kuna wakati ambao unakutana na mazingira ambayo usipojua namna ya kutembea na imani yako bila kuiachia, ni rahisi sana ukapishana na muujiza wako. Kwa sababu gani? Ile kwamba umekuta jambo limeongezeka kuliko mwanzo na umeshaliombea haimaanishi Mungu hajaingia kazini. Ile kwamba lile unaloliombea hujalipata haimaanishi Mungu hayuko upande wako. Ile kwamba kuna jambo ambalo linakuumiza na bado haliondoki, bado unaendelea kuliona linakuumiza, liko mbele yako tu unalitazama namna hii, unaendelea kuomba, kadri ukiongeza maombi bado limenuna. Haimaanishi ya kwamba Mungu hayuko kazini. Je, imani yako bado unayo? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, nilikutana na mpendwa mmoja, tuliomba naye hapa kwenye madhabahu na tukaomba, na baada ya maombi akasema naamini hii kazi naenda kupata. Akaenda akafanya ile interview, akafika mpaka usaili wa mwisho, wakabaki watatu, na yeye wakafanya na akafaulu, na wakapishana maksi na wale watatu, lakini wale wawili wakagongana maksi. Sasa wale watu wakasema tutachagua nani tutakayemchukua. Akaniambia, mtumishi, naamini Mungu ni mwema, nitachukuliwa mimi maana niliomba. Akapigiwa simu akaambiwa, mpendwa, tumeona kwa kigezo hiki tu hatuwezi tukakuchukua wewe, tumeamua tumchukue huyu. Akanipigia simu akaniambia, mtumishi, nafikiri Mungu amestaafu kwangu. Bwana asifiwe. Sio kwamba alikuwa hana imani. Nafikiri Mungu amestaafu kwangu, hajibu tena maombi. Nikamwambia kwa nini? Yaani inawezekanaje mtu aliyepewa hiyo nafasi hata abudu, hamjui hata Mungu? Mimi nakaa kwenye madhabahu kila siku natoa na sadaka na naomba, ameninyima hii kazi kweli, nishafika kabisa naiona hii hapa. Mtumishi, ilikuwa nishaanza kununua mpaka na vitu vya kazi, nishanunua na maovaroli, napeleka wapi? Nikamwambia hiyo nayo ni imani. Analalamika imani yake imekufa. Nikamwambia basi njoo tuendelee kuomba, Mungu aingilie kati ya kutetea. Nikamwambia mtumishi, tuombee mambo mengine, sio kazi. Hivi mnanielewa kitu ninachoongea hapa? Maana yake huyu mtu alikuwa na imani, lakini alipokutana na mazingira fulani imani yake imeondoka. Nani aliyekuambia ya kwamba ile kwamba umekosa njia moja, Mungu ana njia moja tu ya kukusaidia kwenye maisha yako? Nani amekwambia? Nani amekwambia kwamba Mungu yeye njia zake zinachunguzika? Anasema hivi, njia zangu sio njia zenu, mawazo yangu sio mawazo yenu. Kama vile ambavyo wewe haujui hata dakika moja ijayo ikoje, yeye Mungu alitangaza mwisho wako kabla ya mwanzo, na kusudi lake na shauri lake ndilo litakalosimama kwenye maisha yako. Ile kwamba umekosa hiki haimaanishi Mungu wako hana thamani. Mungu wako hawezi kukosa thamani kwa sababu kuna kitu umekosa. Watu wa Mungu, haleluya. Imani yako unaishikiliaje katikati ya hayo mazingira? Kuna watu mko hapa na wengine mnatusikiliza kwenye redio, kuna jambo uombeagi tena. Kwa nini uombei? Mungu ajibu. Imani yako imetindika. Na hapa tunapozungumza namna hii, ukimwangalia Ibrahimu, mazingira yalimuhubiria. Ibrahimu, mazingira ya mwili wake yalimuhubiria ya kwamba wewe ni mzee, una miaka mingi sasa, utapata wapi mtoto?
Akimwangalia mke wake, akimwangalia Sara, anaona naye ameisha. Mazingira yanahubiri. Usifikiri ya kwamba watu walikuwa wamsemi vibaya Ibrahimu, walikuwa wanasema, Biblia tu haijaandika. Haiwezekani watu wamekaa miaka mingi namna hiyo hawana mtoto na wanamtegemea Mungu, watu wamenyamaza. Lazima walikuwa wanamuuliza, unamwamini Mungu gani wewe? Mungu gani ambaye hakusaidii? Walikuwa wanakutana na maneno. Lakini Biblia inasema kwa kuiona ahadi ya Bwana hakusita kwa kutokuamini, akitiwa nguvu kwa imani kwa kumtukuza Mungu. Alitiwa nguvu kwa nini? Alitiwa nguvu kwa imani. Yule mwanamke mazingira yalikuwa anamhubiria. Yule mwanamke aliyetokwa na damu kwa jinsi ya kawaida amefungiwa nje, ni mtu ambaye ni najis katikati ya watu, lakini mazingira yanamwambia wewe ni najis, huwezi ukaingia katikati ya watu kumtafuta Yesu, huwezi ukatafuta hiki. Mazingira yanahubiri vitu fulani, lakini aliyashinda mazingira na kumtafuta Yesu mahali alipo bila kuona aibu. Kanisa, haleluya. Sasa nataka niseme jambo moja tu asubuhi ya leo, alafu tutaendelea jioni. Katika mazingira ambayo ni hatarishi ya imani yako, unatunzaje imani? Katika mazingira ambayo ni hatari, yanahatarisha usalama wa imani ulio nayo, unatunzaje imani yako? Bwana Yesu asifiwe. Unatunzaje imani yako? Mazingira hayajakaa sawa, unatunzaje imani? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza la muhimu la kufanya, ombea imani yako. Ombea imani yako. Hili ni jambo la muhimu sana. Katikati ya mazingira ambayo unaona yanahatarisha imani yako, ombea imani yako. Jifunze kuiombea imani. Luka mlango wa 17 mstari wa 5, Biblia inatueleza wanafunzi wale mitume wanamwambia Yesu, tuongezee imani. Wanamwambia Yesu, tuongezee imani. Kwa nini wanaomba tuongezee imani? Kwa sababu wanaona imani wanapungukiwa. Sasa wakati mwingine, hasa sisi kwetu watumishi, hili pia linaletaga shida. Inakuwaga ni ngumu sana mtumishi kusema kwa kweli kwenye hili imani yangu iko chini. Huwa hatusemagi. Lakini kuna mazingira ambayo mtumishi anaweza akapitia mpaka kiasi ambacho akaogopa hata kukuambia ya kwamba Yesu anaweza. Maana akiangalia mahali anakopita, asipopata hili neno akamwambia Mungu, niongezee imani, ninahitaji kuongezewa imani kwenye hili. Hapa kwa jinsi ya kawaida imani imeshagoma, imani imeshakataa, lakini naomba uniongezee imani. Hili ni ombi la unyenyekevu mbele za Mungu. Usisimame kama Petro kumwambia Yesu mimi niko tayari kufa. Hapana. Ukiona mazingira ni hatarishi ya imani yako, kimbilia kwa Bwana haraka, mwambie Bwana, niongezee imani, niongezee imani ndani yangu, maana naona hili jambo linataka kusumbua nafsi. Na tutakavyoendelea kuongea hapa utaelewa kuna wakati ambao nafsi inaweza ikapata shida, ikaanza kuaju juu ya uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kuna wakati unaweza ukakutana na mazingira ambayo nafsi inapiga kelele, inakwambia unaendeleaje kumwamini Mungu wa namna hiyo. Ukiona nafsi imeanza hivyo, kimbia kwa Bwana, mwambie Mungu, niongezee imani, niongezee imani. Unamwangalia yule mtu unayemwombea bado yuko vile vile, unarudi kwa Bwana, niongezee imani. Unaangalia lile unaloliombea bado hujapata, unamwambia Mungu, niongezee imani. Wale wanafunzi walipoomba kuongezewa imani, Mungu alisema nao, mkiwa na imani hata punje ya haradali mtauambia mlima huu ng'oka, mkatupe mbali, nao utatii. Kwa nini? Ukisema uongezewe imani, Mungu hata akikuongezea kidogo sana, hiyo imani inaweza ikakupeleka mbali mno. Lakini ni ajenda ambayo hatunaga. Wengi hatuombei imani. Tunapita kwenye mazingira magumu, lakini hatuombei imani na shetani anaziharibu. Asubuhi nataka tuombee imani kwa dakika hizi kadhaa zilizobaki pale. Ninaomba tusimame. Nataka uombee imani yako. Kuna watu mko hapa saa hii, uko kwenye mazingira ambayo ni hatarishi ya imani yako, na umeshaona kabisa hili jambo hili linahatarisha usalama wa imani yangu, na una uhuru wa kuja hapa mbele. Naomba usogee tu hapa, kama unasikia kusonga hapa, sogea hapa mbele ili tuendelee kuomba kwa ajili yako. Unasikia kabisa jambo hili ni hatari kwa imani yangu, nikiendelea nisipoomba Mungu aniongezee imani. Lakini kama unasikia kubaki huko huko, baki huko kwa njia ya radio au YouTube. Tunataka tuombee ili ombi tena, na jioni tutaomba tena. Sijui unapita mazingira ya namna gani, hatujui unapitia mazingira ya kiasi ya namna gani, lakini yanahatarisha imani yako na unatamani kumwambia Mungu niongezee imani. Inua mikono yako juu mahali ulipo, na wewe uliye kwa njia ya radio, shika radio yako, sema: E Bwana Yesu, E Bwana Yesu, unanijua, unayajua maisha yangu, unanijua Bwana, ninaomba unisamehe. Nimefika mahali na mazingira ambayo ni kweli ninakuamini, lakini haya mazingira ninahitaji kiwango kipya cha imani, ninahitaji nguvu mpya ya imani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba kama wale mitume, ninaomba kama wale mitume, Yesu niongezee imani, Yesu niongezee imani katika jina la Yesu. Ongeza imani ndani yangu katika jina la Yesu. Niongezee imani e Bwana katika jina la Yesu. Imani yangu isitindike, imani yangu isitindike, imani yangu isitindike katika jina la Yesu. Hebu paza sauti yako mbele za Bwana kwa kinywa chako, mwambie Bwana niongezee imani. Baba, katika jina la Yesu tunaungana na watoto wako mahali hapa e Bwana. Kila mmoja unayajua maisha yake, mwingine ni kwenye huduma yake, mwingine ni kwenye ndoa yake, mwingine ni swala la mtoto kwenye ndoa, mwingine e Bwana ni kwa habari ya kazini kwake, mwingine ni kampuni yake, mwingine ni watoto wake. Baba anatamani kukuona, lakini kuna mazingira ambayo e Bwana usipomtia nguvu hapa, kuna namna ambayo imani yake iko kwenye hatari mno, na anatamani kuona ukimsaidia ashikilie imani yake katikati ya haya mazingira. Baba, tunamwombea katika madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, uisha imani yake, uisha imani yake, uisha imani yake. Endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana nitie nguvu katika imani. Baba niongezee imani. Yesu niongezee imani. Yesu akuongezee imani. Yesu akuongezee imani. Inawezekana hilo jambo unakaribia sana. Inawezekana ndio unavuka. Inawezekana ndio unatoka. Inawezekana ndio unavuka. Shetani anajaribu kupigana na wewe na kuongeza vita zaidi ili ukate tamaa. Lakini tuko kwenye madhabahu hii tunakuambia usikate tamaa. Pokea nguvu mpya ya imani katika jina la Yesu. Weka bidii ya kuomba dakika moja tu nyingine. Weka dakika moja kama sadaka. Mwambie Yesu niongeze imani. Ng'ang'ana naye kwenye madhabahu yake. Ng'ang'ana naye kwenye hiyo redio. Mwambie Yesu, sitaki kukuacha, sitaki kukukana, sitaki kukukana, sitaki kuondoa yale yote ambayo umenitendea katika maisha yangu. Baba niongezee imani. Baba, Baba, Baba niongezee imani ye Bwana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angalau kama punje haradali, ili Bwana aweze kuambia mlima ung'oka. Anakaribia mwisho wake, anakaribia kuona muujiza wake, lakini shetani anapiga imani. Ila saa hii tunaomba muongezee imani, muongezee imani, muongezee imani, muongezee imani katika jina la Yesu. Jesus.
Baba, asante kwa sababu hauachi wala huwapungukii watoto wako. Hata asubuhi ya leo unawavusha. Wewe uliwavusha wana wa Israeli pale walipochoka na kukata tamaa.
Ninaomba uangalie imani ya watoto wako isitindike kwa namna yoyote ile, mahali popote ambako wapo e Bwana, na mahali ambako wanapitia, fungua malango yao na maisha yao. Damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Waongezee imani e Bwana, pandisha njia zao na mapito yao, wafunike na uwepo wa nguvu yako ya ajabu. Wewe peke yako hukuliacha kanisa, hata leo hutawaacha, wala mauti wala mamlaka wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala yaliyoko wala yatakayokuja yasitindishe imani yao. Washike e Bwana na mkono wako ulio hodari. Naziombea imani za watoto wako, naiombea imani ya watumishi wako hawa. Wabariki waingiapo na watokapo. Mwokozi wa ulimwengu, ninakusihi tangulia kuvuka mbele zao hata asubuhi ya leo wanapoondoka kwenda makazini na mahali mahali. Naomba uwalinde, naomba uwatunze, naomba uwashike na mkono wako ulio hodari, na damu ya Yesu Kristo ikawanenee mema na kuwafunika katika njia na mapito yao. Walinde e Bwana kila mahali wanakoenda, utukufu wako uwafunike. Naziombea ofisi zao, naombea biashara zao, naombea mahali ambako wanafanya kazi, amani yako na baraka na mbingu zikamwage umande katika nafasi ile ambayo umewapa. Saa imefika, Simba wa kabila la Yuda, nami ninasimama madhabahuni pako kuziombea dhabihu na sadaka ambazo watoto wako tunatoa asubuhi ya leo. Naomba uzikubali dhabihu na sadaka hizi, ukazitume zikaifanye kazi yetu, kazi yako e Bwana. Na Mungu Mwenyezi, uachilie damu yako ya thamani na rehema yako ikaonekane katika maisha yetu. Saa imefika e Bwana Mungu wa majeshi, utukubali sisi na sadaka zetu, na utubariki Mungu Mwenyezi sisi na dhabihu na sadaka zetu, kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina. Amen. Inua tena moyo wako na inamisha kichwa chako, pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na tena Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, na imani yako isitindike daima. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Naomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Mungu akubariki sana Engineer Goodluck kwa ajili ya ujumbe wa neno la Bwana. Naomba sasa utumie fursa hii kwa imani. Chukua sadaka yako nzuri unapoiombea na unapotoa sadaka yako ya baraka asubuhi ya leo, ukimwambia Bwana Mungu niongezee imani, na Mungu akuimarishe katika mapito yako yote. Toa sadaka yako ungali ukiomba. Na wakati unapotoa sadaka, nimetumwa hapa na kanisa la Roman Catholic Diocese ya Moshi, kongamano kubwa la maombi litakalofanyika pale Kristo Mfalme kuanzia Ijumaa ya tarehe 16 mpaka Jumapili ya tarehe 18. Na nimeombwa na kanisa la Roman Catholic Diocese ya Moshi kuwa mnenaji katika kongamano hilo. Kwa hiyo wale wanaotusikia kwa njia ya YouTube TV online, na padri aliomba sana na uongozi wa diocese ile ya Roman Catholic kule Moshi waliomba sana nitangaze, kwa sababu tunasikilizwa sana na watu wengi kupitia YouTube na TV online. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye kongamano. Asante.
Namtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu ila roho yangu tu. Baba, pokea sifa hizi tena, uzibariki, uzijaze baraka zako pia na Takufaa wewe, ila roho yangu tu. Mimi nitoe nini ambacho ila roho Baba, pokea sifa hizi tena, zibariki, uzijaze pia na roho yangu. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu ni katika wewe, usiyeacha nipotee chini ya msalaba wako. Nitayainua macho yangu,
Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
msaada wangu ni katika